Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Uko nami Adamu Hussein, lakini moja kwa moja tuelekee katika Mashariki ya Kati ambapo taarifa zaidi zinadai kwamba wapiganaji wa Kihouthi kutoka nchini Yemen wameendeleza moto kwa kurusha makombora katika ardhi ya Israel, makombora ambayo yanadaiwa kunaswa na jeshi la IDF kupitia taarifa waliotoa siku ya leo Jumamosi. Hii inajiri baada ya Israel kuendelea kurusha makombora na kufanya mauaji ya kutisha katika eneo la ukanda wa Gaza. Ikumbukwe waasi wa Houthi walitoa taarifa kusema kwamba watapambana na jeshi la Israel hadi pale watakapoachana na mashambulizi ya kushambulia raia wasiokuwa na hatia katika eneo la ukanda wa Gaza. Israel ambayo inaendeleza ubabe wake katika Mashariki ya Kati, usiku kucha imeendeleza mashambulizi katika ukanda wa Gaza. Wapiganaji hao wa Kihouthi wanadai kwamba wapo tayari kwa ajili ya mapambano dhidi ya Israel hadi pale Israel itakapoondoa majeshi yake katika eneo hilo la ukanda wa Gaza. Jeshi la anga la Israel IAF linadai kwamba limenasa kombora lililorushwa kutoka Yemen kuelekea Israel. Jeshi la ulinzi la Israel IDF lilisema siku ya leo Jumamosi. Taarifa yao inadai kwamba muda mfupi uliopita kombora lililorushwa kutoka Yemen limenaswa na IAF. IDF ilisema katika ukurasa wa Telegram. Kombora hilo lilikuwa limenaswa kabla ya kuingia katika ardhi ya Israel, IDF walisema. Wahuthi wa Yemen wanaodhibiti eneo la kaskazini mwa Yemen wameapa kuendelea kuishambulia Israel hadi pale usitishaji wa mapigano utakapokamilika katika ukanda wa Gaza. Mazungumzo ya kusitisha mapigano yamekwama baada ya wapatanishi kuja na toleo jipya la mkataba wa amani uliotangazwa na Rais wa Marekani Joe Biden mwishoni mwa mwezi Mei, ambao ulikuwa na ratiba ya kina na maeneo ya kuondolewa kwa wanajeshi wa Israel kutoka katika ukanda wa Gaza. Mnamo Oktoba 7 mwaka 2023, Israel ilikabiliwa na mashambulizi ya roketi ambayo hayajawahi kutokea kutoka katika ukanda wa Gaza. Aidha, wapiganaji wa Hamas walijipenyeza katika maeneo ya mpakani, wakafyatua risasi kwa wanajeshi na raia na kuchukua mateka. Mamlaka za Israel zinasema kuwa takribani watu 1200 waliuawa wakati wa uvamizi huo, lakini kwa mujibu wa IDF ilizindua operesheni ya upanga wa chuma dhidi ya Hamas katika ukanda wa Gaza. Hata hivyo, katika eneo la upande wa Yemen, Marekani pamoja na Uingereza zinaendeleza juhudi za kupambana na waasi hao wa Yemen ambao wamekuwa mara kadhaa wakirusha makombora ya Fatah ambayo yanadaiwa kwamba huenda yametoka nchini Iran. Israel imedai kwamba makombora ambayo yanarushwa na wapiganaji wa Hamas, Hezbollah pamoja na Wahouthi yanatoka nchini Iran, na Iran ndio ambayo inafadhili mpango wote wa makundi hayo kuweza kushambulia katika maeneo mbalimbali katika nchi ya Israel, na inadai kwamba ndio inayosababisha mapigano yasiweze kuisha katika maeneo hayo ya ukanda wa Gaza, licha ya Iran kusema kwamba haikuhusika na kuwapa makombora wapiganaji. Lakini pia aliwahi kunukuliwa kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei akisema kwamba wataunga mkono makundi ya wapiganaji, hasa kundi la Hezbollah ambalo wakati huu limesitisha mapigano dhidi ya Israel. Basi endelea kuwa nasi wakati wote, tutakuwa tukikujuza mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu. Naitwa Damu Hussein, endelea kuwa nasi kwa ku like, ku comment na kusubscribe chaneli hii ikiwa bado hujafanya hivyo.